Njoo nami kwenye safari. Ni safari ya wote Afrika, safari inayotuingiza moyoni mwa Mungu wa upendo. Ungana nami katika safari hii, Safari ya Tumaini Afrika.
Bara la Afrika ni bara la sherehe. Nderemo na vifijo kila mahali, nyimbo utazisikia na rangi za kila namna, watu wakisherehekea matukio mbalimbali. Ninakumbuka kule kwetu milimani, mahali ninapotoka, hufika wakati mtoto akazaliwa, na mtoto anapozaliwa tu, akitoka katika tumbo la mama, utawasikia akina mama tayari wakinyanyua sauti zao kwa vigelegele, lulululululu. Hata sijui kupiga kigelegele, lakini ni vitapokelewa na akina mama kwenye kijiji chote wakishangilia kuzaliwa kwa mtoto. Kuzaliwa hata katika maisha yetu na katika nyumba zetu tunashangilia hilo tukio. Lakini si hilo, tunakumbuka ya kwamba hapa Afrika tunapenda kusherehekea vitu mbalimbali, na wakati wa mavuno hasa utakuta jumuiya iko kwenye sherehe. Nakumbuka ndugu zangu Wasukuma ya kwamba wakati wa mavuno ukifika, nilipita wakati fulani katika maeneo yao nikakuta wamejenga nyua nyingi tu. Ukitoka kijiji hiki kijiji kile utakuta nyua zimejengwa. Nilipouliza ya kwamba hivi ni nini, kuna nini kinachoendelea, wakasema ni wakati wa mavuno na watu wanasherehekea mavuno. Ni sherehe, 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 sherehe. Tunaposherehekea tarehe za kuzaliwa kwa watoto wetu, tarehe za kuzaliwa kwetu sisi wenyewe, ninakumbuka ya kwamba ulimwengu nao ulizaliwa. Haukuwepo wakati wote, ila wakati ulifika Mungu akaamua ya kwamba ataumba ulimwengu. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa siku sita Mungu akaumba ulimwengu kama alivyokuwa ameukusudia kamili. Kilele cha uumbaji wake ikawa ni kumuumba mwanadamu. Alipomaliza shughuli hizo, maandiko yanatuambia kitu ambacho ninaomba tuanze nacho kwa pamoja katika Mwanzo sura ya 2 na kuanzia mstari ule wa kwanza, ya kwamba Mungu alipomaliza kuumba kile alichotaka kukiumba, ni nini kilichofuatia? Kumbuka ameumba kwa siku sita. Na siku ya saba katika fungu la pili, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akafanya nini? Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alifanya nini? Alistarehe, akaacha kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hivyo baada ya siku sita za kazi, baada ya siku sita za kuumba ulimwengu mzuri ambao Mungu aliutengeneza, siku ya saba Mungu akastarehe. Mungu akapumzika. Na zaidi ya kupumzika, Mungu akaibariki. Na tena Mungu akaitakasa siku ya saba. Mambo makubwa matatu. Mungu alipumzika, akastarehe. Mungu siku hii ya saba akaibarikia. Na siku hii ya saba, jambo la tatu Mungu alilolifanya ni kuitakasa siku hii ya saba. Hili lilionyesha dhahiri ya kwamba hii ni siku maalum, ni siku ya pekee. Mungu alipostarehe na kupumzika, si kwamba Mungu alichoka, la hasha. Maandiko yanatuambia Mungu ni tofauti kabisa na mwanadamu, yeye hachoki. Ukiangalia katika Isaya sura ya 40 utalikuta hili neno la Mungu likieleza hii sifa moja ya Mungu ya kwamba huyu Mungu wetu yeye hachoki. Sura ya 40 ya Isaya na mstari wa 28 anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Yeye hachoki, tofauti na sisi binadamu ambao tunachoka. Kwa hivyo Mungu alistarehe akapumzika kazi yake ya uumbaji, si kwa sababu amechoka, la, kuna kingine alichokusudia kukifanya na hivyo akastarehe. Naomba niwaletee dondoo hili ambalo ninalichukua katika encyclopedia inayoitwa Wikipedia ambayo iko katika tovuti internet. Katika sehemu inayohusu siku ya kwanza ya juma, nilichukua nukuu hii. Anasema, kwa kulingana na Biblia, Mungu aliumba nchi kwa siku sita na akapumzika siku ya saba, Sabato ya Wayahudi, ambayo ni Jumamosi. Hii ilifanya Jumapili kuwa siku ya kwanza ya juma. Mwanzoni mwa Ulaya ya Kikristo, Jumapili ilibakia kuwa siku ya kwanza ya juma. Lakini pia pole pole ikaanza kuchukua mahali pa Jumamosi kama siku ya sherehe na mapumziko. Kwa hiyo katika sehemu fulani fulani ulimwenguni ikaja kuonekana kuwa hiyo ndiyo siku ya mwisho ya juma au siku ya saba ya juma. Narudia tena, dondoo hilo linatoka katika encyclopedia ya Wikipedia. Ninaomba tuangalie kwa karibu kidogo ya kwamba hiki kitu ambacho Mungu amekifanya katika hii siku ya saba, ambayo ukiangalia inabeba uzito fulani, ni kitu gani hasa ambacho Mungu amekifanya au anakusudia kukifanya? Anaposema siku sita Mungu aliumba, halafu siku ya saba akastarehe, wakati ambapo hajachoka. Huyu Mungu wa mbinguni hajachoka, lakini anastarehe. Lazima kuna kitu fulani anachojaribu kukileta kwako na kwangu, na hicho kitu ni vizuri ya kwamba wewe na mimi tusikikose. Na nitakwenda katika zile amri tulizokuwa tunajaribu kuziangalia jana kwa pamoja, katika Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 na mstari ule wa 8. Na tutasoma kuendelea mpaka mstari ule wa 11. Nitaruka kidogo hapo katikati. Lakini anaanza kwa kusema hivi, na hii ni amri ya Mungu katika zile amri 10, ni amri ya 4. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliyeko ndani ya malango yako. Fungu la 11 anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba ya Sabato akaitakasa. Ninapenda uangalie hapa jinsi anavyoanza hii amri. Mungu anasema ikumbuke. Anaposema kumbuka, ina maana ya kwamba ni kitu ambacho kilichokuwepo tayari, kilichofahamika, kilichokuwa kimetolewa, na sasa anasema kumbuka. Pia anaposema kumbuka, inawezekana anasema pia ya kwamba wamesahau, wamepuuzia, wamedharau, lakini sasa wana na binti zangu, kumbuka. Ikumbuke siku ya Sabato, kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba, alipomaliza yeye mwenyewe akastarehe. Kuna wengi wanaodhani ya kwamba wakati ilipotolewa amri 10 hizi na Musa akapewa, ndio wakati Sabato ilipoanzishwa. Hiyo si sahihi kulingana na neno la Mungu.
Sabato haikutolewa pale Sinai wakati amri 10 za Mungu zilipotolewa. Sabato ilitolewa katika bustani ya Edeni. Mwanzo kabisa, siku ya saba ya kwanza ya kuumbwa kwa ulimwengu, ndipo Sabato ilipowekwa na Mungu mwenyewe, ikiwa ni taasisi ya pili ambayo Mungu aliiweka. Taasisi ya kwanza ikiwa ndoa, lakini taasisi ya pili ambayo Mungu aliiweka ikawa ni Sabato. Sasa Mungu huyu ambaye ameiweka Sabato, kwanza hebu angalia, wengine wanadhani ya kwamba hata ilipotolewa ilitolewa kwa ajili ya Wayahudi peke yao. Lakini hata kabla sijafikia hapo, napenda nikuonyeshe ushahidi hapa katika Biblia ya kwamba hata kabla ya kutolewa kwa amri 10, Sabato pia ilikuwepo. Ukirudi katika Kutoka sura ya 16. Kutoka sura ya 16 na uanze kuangalia pale katika mstari wa 23. Huu ni wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani wakielekea katika safari yao ya kwenda Kanaani, na Mungu ilibidi awapatie chakula pale jangwani. Mungu alipotoa kile chakula, alitoa pia maagizo haya. Akawaambia, Musa akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni sherehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Ukienda fungu la 25, Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana, leo hamtakiona nje barani. La ajabu ni hili, ukiendelea kusoma, japokuwa Musa alitoa agizo hilo ya kwamba kesho kwa sababu ni Sabato, Mungu hataleta chakula kama alivyokuwa akileta, anainyesha kama mvua. Akasema siku hii ya Ijumaa, siku ya sita, mtachukua chakula maradufu. Nitashusha kingi zaidi, okoteni cha kutosha, kisha okeni kama mnaoka, tokoseni kama mnachemsha, halafu siku ya saba hamtakiona pale nje. Sitashusha kwa sababu ni Sabato ya Bwana. Wapo watu walioona ya kwamba hii ni mambo ya kawaida tu, wakasema hapana. Walipotoka kesho yake wakakuta hicho chakula hakuna. Kuna watu wanadhani ya kwamba maagizo ya Bwana wakati mwingine hayamaanishi, ni usemi tu amesema. Lakini wapenda, upo shahidi mwingi katika maandiko na ramani hii inayoonyesha ya kwamba kila kitu kinachotoka katika mdomo wa Mungu kama maagizo, Mungu anakimaanisha sana, anajali, kinatoka moyoni mwake, anataka kukiona kikitekelezeka, kwa sababu kama tulivyosema jana, anatuwazia mawazo mema, anatutakia uzima wa milele. Kwa hivyo uzima sio kitu cha mzaha, uhai sio kitu cha mchezo, ni kitu cha thamani. Kwa hivyo, kwa sababu ya thamani ya huo uhai anaotutakia, kila anachotupatia kina sehemu yake, kina maana yake, si cha kupuuzia. Na hivyo hata tunapokuja hapa tunagundua ya kwamba Mungu anatoa kitu ambacho ni muhimu kwake na anakitaka kiwe muhimu pia kwa mwanadamu. Na hivyo si sahihi kusema ya kwamba Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi na ni ya Wayahudi. Nitakuonyesha, twende kwa pamoja katika ramani hii ya Mungu ugundue ya kwamba Sabato kwa kuwekwa na Mungu wakati wa bustani ile ya Eden ilikuwa kwa ajili ya wanadamu wote, tena katika vizazi vyote. Hivyo wewe na mimi leo Mungu anazungumza nasi akisema tena, ikumbuke hata leo katika karne ya 21, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi. Hebu tuangalie katika Ezekiel 20. Ezekiel 20 uone ya kwamba Mungu kwa kweli kumbe alikusudia ya kwamba hii siku iwe siku maalum kwa ajili ya kila mwanadamu. Katika Ezekiel 20 na mstari wa 11 anasema hivi: nikawapa amri zangu Na ndani ya amri hizo iko amri ya kutunza Sabato na kuwaonyesha hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo. Angalia, sio Myahudi ataishi kwazo, la, ni mwanadamu ataishi kwa hizo Sabato, kwa hizo amri. Kwa hivyo amri hii ni kwamba iwe kwa ajili ya wanadamu wote, ikiwa ni pamoja na amri ya Sabato ya kwamba Mungu alikusudia amri hii iwe kwa ajili ya wanadamu, si kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Na ukitaka kuliangalia hili zaidi, hata Yesu Kristo anayesema yeye ni Bwana wa Sabato anathibitisha tena ya kwamba hii ilikuwa ni kwa ajili ya kila mwanadamu. Marko sura ya 2. Tukisoma wote kwa pamoja pale, wale tulio na Biblia na ramani hii ya kale, katika sura ya 2 na mstari wa 27 wa kitabu cha Marko, Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, wewe na mimi, sio Myahudi peke yake, bali wanadamu wote. Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato, hilo tutalirudia baadaye, lakini wazo ni hili ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu wote, mwanadamu. Yakobo sura ya 2, nalo wazo hilo hilo linaendelea kuja kwetu katika mstari ule wa 10, akisema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya mangapi? Amekosa juu ya yote. Maana aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja nini? Umekuwa mvunja sheria. Naomba uangalie pale mwanzo wa fungu hili, anasema maana mtu awaye yote, hasemi Myahudi peke yake, anasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, huyo ameivunja sheria yote, kwa sababu Mungu ni yule yule. Kwa hivyo utaangalia na ushahidi huko mwingi tu zaidi unaoonyesha ya kwamba Sabato hii na amri zote za Mungu zilikusudiwa kwa ajili ya wanadamu, tena katika vizazi vyote. Na hivyo sauti ya Mungu hata leo inabakia ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato, uikumbuke na kuitunza. Hapa Yakobo kuna kitu kingine anachokiongeza ambacho ni kizuri sana. Anasema semeni na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Jana tuliangalia hili. Sheria ya Mungu ni sheria si ya kifungo, lakini ni sheria ya uhuru. Na uhuru ndilo tunaotafuta, tumesema tangu mwanzo. Uhuru huo wa kweli ndio tunaotafuta. Kwa hivyo hizi amri za Mungu, hata hii ya Sabato, si mzigo, bali ni sherehe, ni furaha. Ndilo Mungu alilolikusudia katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu akasema ukumbuke hiyo siku ya Sabato, halafu akasema uitakase. Sasa angalia kitu hiki. Mungu ameitakasa siku ya saba tayari, lakini anasema na wewe ufanye nini? Uitakase. Ukweli ni huu, wewe una uwezo wa kutakasa siku. Anachokisema Mungu ni nini? Anachokisema ni hiki: itunze hiyo siku katika utakatifu wake, kwa sababu hiyo siku ni takatifu. Takatifu kwa nini? Aliibariki. Si kile ambacho Mungu anakibariki ni kitakatifu, kile ambacho ni cha Mungu ni kitakatifu. Na utaona hapa, tutaangalia katika maandiko, hii siku si ya mwanadamu. Hii siku Mungu anasema hii siku ni yangu. Hii siku ni yangu. Kwa hivyo utaitakasa hiyo Sabato. Na sababu ya kuitakasa hiyo Sabato imeelezwa katika, ukiangalia tena katika Ezekiel sura ya 20, pale pale tulipokuwa, turudi tena katika Ezekiel sura ya 20 na mstari wa 12. Utakuta anasema hivi: tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ndiye Bwana nifanyaye nini? Mimi ndiye Bwana niwatakasaye.
Ninalipenda hili kwa sababu kuna wazo kubwa linalotokea hapa. Mungu peke yake, kama tulivyoona, ndiye anayeweza kutusamehe dhambi zetu na kututakasa na udhalimu na uchafu wa maisha haya ya dhambi. Peke yake, hakuna mwingine kabisa kabisa. Na sasa anasema hivi, ukiitunza Sabato basi unakubali ya kwamba Mungu ndiye anayetakasa. Ambayo ina maana ya kwamba ukikataa kuitunza hii Sabato ambayo ni ishara ya Mungu anayetakasa, kwa namna nyingine wewe umemkataa Mungu ya kwamba yeye ndiye anayetakasa. Na ukimkataa Mungu na utakaso wake, ni nani mwingine atakaye kutakasa? Kwa sababu viumbe vyote, binadamu wote ni wa kutakaswa. Hakuna aliye safi. Hata matendo yetu yaliyo mema tunayodhani ni mema, Mungu anasema ni kama nguo chafu. Hakuna chema chochote katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anasema itakase siku ya Sabato kwa kuiheshimu, kwa kuitunza katika utakatifu wake. Na unadhani kitu kitakatifu kichukuliweje? Je, ni cha kuchezea chezea? Je, ni cha kufanya mambo yanayokupendeza? Je, ni cha kwenda tu na kukichukulia kama kitu cha kawaida? Ninaona watu tunavyojichukua katika mambo matakatifu. Kanisani, kwenye misikiti kuna utulivu na ukimya. Kelele zinapotokea tunaumia moyoni ya kwamba hapa ni mbele za Mungu, hapa ni mahali patakatifu. Musa yeye akakumbushwa ya kwamba mahali uliposimama Musa, japokuwa unaona kichaka kinachowaka moto, lakini ukweli ni huu, mahali uliposimama Mungu yupo na hapo ni mahali patakatifu. Vua viatu vyako. Unyenyekevu na heshima na ionekane pia katika siku hii ambayo ni siku Mungu aliyoiweka. Kwa hivyo itakase siku ya Sabato katika utakatifu wake. Sasa huu utakatifu utautunzaje katika siku hii ya Sabato? Mungu ametoa mwelekezo kidogo, na hili hasa kesho ndio tutalishughulikia, lakini katika Isaya sura ya 58. Sura ya 58 ya Isaya na kuanzia mstari ule wa 13 anasema hivi: kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitunza kwa kutokufanya njia zako mwenyewe, wala kutafuta ya kupendezayo, Mungu anasema, wala kusema maneno yako wewe mwenyewe. Fungu la 14 anasema, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Unahitaji nini kingine cha zaidi? Anasema siku hiyo, badala ya kufanya mambo yako, fanya mambo ya Mungu. Na wapendwa, ukifanya mambo ya Mungu, hiyo ni ibada kwa Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo utaitakasaje siku hiyo? Narudia tena, siku hiyo isiwe siku ya kufanya mambo ya kupendezayo, si katika kazi tu tunazozifanya, lakini katika mawazo, katika midomo yetu na matendo yetu, na yawe yale ambayo yanainua utukufu wa Mungu. Kwa sababu siku hii ni siku ya Mungu wa mbinguni. Hii siku anaidai ya kwamba ni siku yake yeye mwenyewe. Sasa huenda ukatafuta mfano ya kwamba hivi hii kitu ni kizito kweli, kina maana sana ya kufuatiliwa, au tukichukulie tu juu juu. Napenda ufahamu ya kwamba si Wayahudi tu peke yake walioitunza Sabato. Hao Wayahudi waliitunza Sabato, lakini kuna watu maarufu pia ambao waliitunza Sabato, ambao ningependa nikuletee kama kielelezo pia ya kwamba si wakati ule wa zamani tu, lakini hata wakati wa Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ambaye tumemzungumza sana kama Mwokozi wetu, kama Bwana wetu, kama mgombania uhuru mkubwa, yeye mwenyewe amekuwa kielelezo cha utunzaji wa Sabato. Ukiangalia katika Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 kuna kitu utakiona pale katika mstari wa 16. Luka 4 na mstari wa 16 anasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo Yesu Kristo ilikuwa ni desturi yake kuingia katika hekalu siku ya Sabato. Si kuingia tu, aliabudu, lakini pia aliendesha ibada siku ya Sabato. Hii desturi ya Yesu hii ni vizuri kuiangalia ya kwamba hii desturi ilikuwa inasababishwa na nini. Lakini hata kabla hatujaona hilo, katika Mathayo sura ya 5 kuna usemi mwingine ambao wa Yesu Kristo ambao unafanya jambo hili kuwa jambo zito na muhimu sana. Katika sura ya 5 na mstari ule wa 17 anasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, kutangua sheria au maneno ya manabii walioyaleta katika kitabu hiki kama tulivyosema. Badala yake anasema, la, sikuja kutangua bali kutimiliza, kutekeleza, kuonyesha jinsi sheria inavyotakiwa kutunzwa na maneno ya manabii waliowapatia yanavyohitaji kufuatwa ili yawe baraka katika maisha yenu. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi na dunia zitakapopita, hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka yote yamefanya nini? Yote yametimia. Haleluya! Kwa hivyo Yesu hakuja kubadilisha kitu. Wengine wanadhani ya kwamba Yesu amekuja kupangua kile alichokuwa amekiweka hapo awali, lakini Yesu hakuja kupangua. Yesu alikuja kuwa kielelezo cha utekelezaji kamili wa maagizo ya mwanadamu kwa mwanadamu. Na hivyo anakuwa ni mfano mzuri. Angalia hili, si mkombozi wako tu, yeye si mgombania uhuru wako tu, yeye pia ni rafiki yako anasema, lakini kwa sasa hapa ni kielelezo chako cha kufuata maagizo ya Mungu. Ndiyo maana anasema hii desturi yake hii inatokana na kitu fulani ambacho ninaomba usikikose, ukione ni kitu kizuri sana. Kwa nini iwe ni desturi ya Yesu kuingia katika na kuitunza Sabato? Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 na mstari wa 34. Yohana sura ya 4 na mstari wa 34 anasema hivi: Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyefanya nini? Aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kwa hivyo desturi ya Yesu ya kutunza Sabato pamoja na maagizo mengine inatokana na azimio katika maisha yake alilolifanya ya kwamba maisha yangu yatatawaliwa na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na anasema kwake ni chakula. Tunapenda chakula, sio? Oh, mimi napenda chakula. Ikiwa wewe hupendi kuna shida, bila shaka ni mgonjwa. Lakini tunapenda chakula. Kula, kula, kula hakukomi. Mtu ikiwa hapendi chakula utakuta ya kwamba labda anaumwa, kuna tatizo. Kwa hivyo Yesu anasema chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu. Mkao wa maisha ya namna gani? Msimamo mzuri sana katika maisha. Na katika hili Yesu anatupatia kielelezo pia ya kwamba na sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu iwe ndilo jambo linalotupatia furaha katika maisha. Na ukiangalia katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 50 utakuta jambo hili. Mathayo 12 sura na mstari wa 50. Kwa maana Yesu anatushauri, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu, umbu langu na mama yangu. Unataka kuwa ndugu yake Yesu Kristo? Anasema ni yule anayeyafanya mapenzi ya Baba Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo yeye si chakula tu kuyafanya mapenzi ya Baba yake, lakini anaalika wale wote walio marafiki zake, na wewe ni mmoja wapo. Haleluya. Anakuomba ya kwamba na wewe iwe ni furaha yako kuyafanya mapenzi ya Baba yake, kwa sababu wewe ni rafiki yake, ndio maana alikufia.
Wewe ni ndugu yake, ndio maana alikuja akaishi katikati yetu, na yeye anakualika ya kwamba hicho kielelezo alichokuwekea na kiwe ndicho kinachotawala maisha yako, ya kwamba kuyafanya mapenzi ya Mungu liwe ndilo jambo ambalo linakufurahisha katika maisha. Katika sura ya 7 ya Mathayo, Yesu Kristo anasema tena hivi, si kila mtu, sura ya 7 ya Mathayo na mstari ule wa 21 anasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ila ni yule anayetimiza matakwa ya nani? Ya Baba yangu aliye mbinguni. Huyo ndiye akiniita Bwana, Bwana ana haki ya kuniita Bwana. Huyo ndiye ambaye akiniita Bwana, Bwana nitasikia, kwa sababu yeye hanifanyii mzaha. Yeye hanifanyii unafiki. Anaponiita Bwana, Bwana, kweli ananitambua na anatambua Baba yangu aliyeko mbinguni. Kwa hivyo Yesu Kristo anakualika wewe na mimi tuingie katika tabia na desturi hii ya kuyafanya mapenzi ya Mungu tena kwa furaha. Na penzi moja la Mungu ni kwamba tuadhimishe sikukuu ya kuzaliwa kwa ulimwengu. Na sikukuu ya kuzaliwa kwa ulimwengu inaadhimishwa kila juma katika siku ya Sabato ambayo Mungu aliiweka, akastarehe, akapumzika, akaibariki na akaitakasa. Siku ya pekee. Siku ya pekee kabisa. Unajua hata sisi katika sherehe zetu, sherehe moja tunayosherehekea hapa Afrika ni sherehe ya uhuru. Kila taifa lina tarehe yake ya uhuru. Na hivyo siku hiyo wanasema hakuna kazi, usiende kazini, tutafanya kazi za sherehe. Serikali zinapanga, zinaalika watu, tunakwenda tunafurahia, tunaona vile tulivyoendelea, ni kushangilia. Ni sherehe ya kuzaliwa kwa taifa. Mungu naye anasema sherehekeni pamoja nami tarehe ya kuzaliwa kwa ulimwengu. Wapendwa, mwito huu wa Mungu wa kusherehekea haukutunzwa tu na Yesu Kristo. Wanafunzi nao walitunza hiyo siku. Katika Luka sura ya 23, Luka sura ya 23 utagundua wakati huu Yesu Kristo alipofariki, wakamzika, wanafunzi wake walifanya tendo hapa ambalo linaonyesha vizuri tu ya kwamba walitunza Sabato. Inatamkwa katika mstari wa 55, anasema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi. Halafu wakarudi nyumbani, wakatayarisha manukato na marashi na kupaka mwili wa Yesu. Sehemu inayofuatia ndio nataka uione. Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa na nini? Na sheria. Walipumzika. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu, na kuna ushahidi zaidi ya hili fungu moja unaoonyesha ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walitunza Sabato. Si wale tu waliokuwa wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokuwa hapa, lakini hata mitume waliokuja baada ya hapo. Ninakumbuka Paulo na Barnaba, ya kwamba nao kuna ushahidi katika Matendo sura hii ya 13, Matendo sura ya 13, ya kwamba Paulo na Barnaba kama mitume ambao walikuja baada ya Yesu Kristo, nao pia waliitunza Sabato, waliitunza Sabato. Siku ya Sabato, maandiko yanasema katika Matendo 13 na mstari ule wa 14, 42 na 44 utalikuta hili. Siku ya Sabato waliingia ndani ya sinagogi wakakaa. Walipokuwa wanatoka katika lile sinagogi, wale watu waliwaalika waje tena siku ya Sabato iliyofuata. Siku ya Sabato iliyofuata, karibu na kila mtu katika ule mji alikuja kusikiliza neno la Bwana, Paulo na Barnaba wakieleza hilo neno ndani ya sinagogi. Kuna kitu ambacho ninataka ukiangalie katika mstari wa 44 wa kitabu hiki cha Matendo sura ya 13. Hasa samahani, angalia kwanza kwenye sura ya mstari ule wa 46. Katika sehemu ya mwisho anasema ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa Hamkustahili uzima wa milele, angalieni towageukia wa mataifa. Sasa nachotaka ukiangalie ni hiki, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana. Paulo anasema, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Paulo anasema Mungu amempatia kazi maalum, nayo ni kuleta habari njema ya wokovu kwa wa mataifa. Na sehemu ya habari njema ambayo Paulo aliileta ni sherehe ya siku ya uumbaji. Yeye mwenyewe aliitekeleza, lakini akaisambaza pia ya kwamba hii siku ndiyo Bwana aliyoiweka itekelezwe kwa namna hii na namna hii na namna hii. Aliifundisha kabisa. Ninataka nikuletee habari njema ya kwamba yule afisa wa Ethiopia aliyekwenda Yerusalemu kuabudu, yule toashi alikwenda Yerusalemu kuabudu. Alipokuwa anarudi kutoka kwenye ibada kule Yerusalemu, Roho Mtakatifu akaingilia kati, Filipo akatumwa, na matokeo ni kwamba yule toashi akabatizwa. Yule toashi anarudi Ethiopia, Ukristo ukaanza katika karne ile ya kwanza na ukashamiri, ukaendelea. Inasemekana, mapokeo yanasema ya kwamba hata mwanafunzi Marko wa Yesu naye alifika Ethiopia, lakini hayo ni mapokeo. Lakini Ukristo ukaanza kule Ethiopia, hapa katika bara letu la Afrika, na ukatawanyika, ukaongezeka sana katika ile karne ya kwanza, mpaka ikawa ya kwamba katika mwaka 331 baada ya Kristo, Ethiopia ikatangaza ya kwamba Ukristo ni dini ya taifa. Ikatangaza Ukristo ni dini ya taifa. Katika karne ya 7 Waarabu wakaja na kupiga vita katika mataifa yaliyokuwa kaskazini mwa Afrika na kuyateka. Katika vita hivyo Ethiopia ilijitahidi kuzuia, lakini ikajikuta ya kwamba iko peke yake, imezungukwa na wengine ambao sasa wametawaliwa na Waarabu. Kwa kuwa peke yake ikajikuta ya kwamba iko dhaifu, imezungukwa, ni wapi itapata msaada ikiwa itavamiwa kivita? Alikuwepo mfalme mmoja wa Ethiopia ambaye aliitwa Susenyos. Huyu alitawala tangu mwaka 1607 mpaka mwaka 1632 kwa miaka 27. Susenyos alipoona ya kwamba taifa lake ni kama liko ukiwa na linaweza likazidiwa nguvu, na wakati huu kulikuwa na vita za utawala huu wa Ottoman ambao ni Waarabu, ulikuwa na vita vikali miaka 145 katika kipindi hiki ulikuwa ni wakati mbaya wa vita vibaya hapa Ethiopia, na hivyo mfalme Susenyos akaona ya kwamba anaishiwa nguvu, akaamua ya kwamba atafute njia ambayo atapata marafiki na msaada. Wakati huo akageukia waliokuwa wamishonari wa kanisa la Kikatoliki, wanaitwa Jesuits, ambao hawa hasa kazi yao ni kulinda imani ya kanisa. Wamekula kiapo cha kulinda imani ya kanisa. Akawageukia hawa, akafanya urafiki nao mpaka hata akakubali kuongoka na kuwa Mroman Catholic. Alipokubali kuongoka, muda si mrefu akatoa tamko hadharani akisema ya kwamba yeye amekuwa Mroman Catholic. Lakini kwa kuwa Mroman Catholic, lengo lake lilikuwa hili ya kwamba akabiliane na Wareno, awaombe msaada wa kivita ili asiwe peke yake, wamsaidie. Na hivyo alifanikiwa, msaada huo akaupata. Na nukuu hapa katika kitabu kimoja wapo nilichokipata, anasema hivi: Mfalme Susenyos ndiye mfalme wa kwanza wa Ethiopia kutoa tamko la kitaifa mnamo mwaka 1622 la kuondoa sabato ya Jumamosi na kuidhinisha utunzaji wa Jumapili badala yake. Kwa hivyo yeye ndiye alitoa tamko ya kwamba Sabato isiidhinishwe, badala yake siku ya Jumapili ndiyo idhinishwe kama siku ya ibada. Alitumia mabavu, mamlaka, ili amri yake itekelezwe. Kwa hivyo hapo Ethiopia, hapo yakaja mabadiliko. Kumbuka ya kwamba Ukristo umeenea, na Ukristo wakati huo umekuwa ukitunza siku ya saba ya juma ya Jumamosi kama siku ya ibada Mungu aliyoiweka. Lakini mamlaka sasa inakuja inasema la, badilisha. Haikuwa rahisi. Wakristo walipinga. Kiongozi wa kanisa wakati huo pale Ethiopia akapingana kabisa na mfalme. Ikafika mahali akamfuta ushirika wa kanisa huyu mfalme. Tena akamtangaza ya kwamba yeye ni muasi. Hili unaweza kuelewa ya kwamba lilianza kugawanya taifa la Ethiopia. Kwa hivyo vikawepo vita vya kuendelea na vilidumu kwa muda mrefu. Lakini kwa wakati huo amepata msaada wa kivita kutoka kwa Wareno, na hivyo yeye mfalme anajisikia vizuri. Kwa bahati mbaya, aliyekuwa mishonari kiongozi aliyekuwa anaitwa Paez, ambaye yeye ni Jesuit, akafariki. Na hivyo Susenyos akataka apate mishonari mwingine. Akamwomba kiongozi wa kanisa Papa ya kwamba atumwe mishonari mwingine, lakini Papa akasita kidogo. Ila hatimaye akakubali na akatumwa mishonari mwingine aliyeitwa Alfonso Mendez. Alfonso alipotumwa kama mishonari, kazi aliyopewa kuifanya ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba hayo mabadiliko ya kuadhimisha siku ya Sabato, siku ya Jumamosi kwenda Jumapili, ahakikishe ya kwamba yanatekelezeka, yanafanyika. Kwa hivyo unaweza kuelewa ya kwamba kuja kwake kuliendeleza ile vita na taabu. Ikatokea wakati fulani Susenyos mfalme katika mwaka wake wa 27 wa utawala akafariki. Sio akafariki, akaugua. Tena akaugua sana kiasi ya kwamba akashindwa kuzungumza. Na kwa kushindwa kuzungumza huko na hali hiyo ya kuugua, mtoto wake aliyeitwa Fasilidas akaandikia taifa lote akasema, jamani, muombeeni mfalme. Na yeye akatangaza ya kwamba baba yangu anaumwa bila shaka, lakini ni kwa sababu amevunja amri ya Mungu. Ameondoa utakatifu wa siku ya ibada ya Mungu. Tumuombee, akipona tutarejesha tena ibada ya Sabato na dini ya Mungu iendelee kama Mungu alivyokusudia. Na kweli akaita maombi ya taifa zima, na taifa zima likamwombea Susenyos, na Susenyos akapona. Alipopona, kijana wake akamshawishi na akaandika tamko hili. Sikilizeni, sikilizeni. Tuliwaambia mbeleni imani tukiamini kuwa ni njema, lakini watu wengi mno, wengi mno wameuawa, anawataja majina, na sasa hawa wakulima nao wameuawa. Kwa sababu hii tunarejesha imani ya baba zenu. Hebu viongozi wa kanisa warudi tena makanisani na waweke tena madhabahu na kuendesha ibada, na furahieni, kwa sababu hata hivyo Sabato ni siku ya furaha. Furahieni, shangilieni. Na kwa namna hiyo Sabato ikarejeshwa. Sabato ikarejeshwa pale Ethiopia, na hivyo ikaendelea. Mwandishi mmoja anayeitwa Harry Middleton aliyeandika kitabu kinachoitwa The Church of Abyssinia, Kanisa la Abyssinia, aliandika maneno haya: Sabato bado inaadhimishwa kwa uaminifu nchini Abyssinia. Hakuna kazi ya aina yoyote inayofanyika katika siku hii, na hata safari husimamishwa. Wasafiri na wengine wamelaumu watu wa Abyssinia kuwa wanaadhimisha desturi ya Wayahudi. Na si hivyo, anasema, si hivyo, bali ni ile iliyoletwa na kanisa la awali kuliko ile iliyoletwa na Wayahudi moja kwa moja. Ndiyo maana Claudius Anatupatia sababu ya utunzaji wa Sabato kama baba zetu mitume walivyotueleza katika Didaskalia. Kwa hivyo unakuta mwandishi huyu anaonyesha, na hata mwandishi ambaye nimenukuu kitabu chake kuhusu historia anaonyesha vizuri kabisa ya kwamba Sabato iliporejeshwa, hata leo ukifika sehemu za kaskazini mwa Ethiopia na nchi ya Eritrea, japokuwa wengine bado wanaadhimisha siku ya kwanza ya juma ya Jumapili kama siku ya ibada, lakini siku ya saba ya juma hawafanyi kazi, hawaendi shambani, maduka yamefungwa, bado hiyo desturi hata leo inaendelea. Huu ni ushahidi mmoja katika bara la Afrika la utunzaji wa Sabato. Kuna ushahidi mwingine tena mwingi katika upande wa magharibi mwa Afrika. Muda hauniruhusu kuonyesha huo ushahidi ya kwamba Sabato ilitunzwa, Sabato ilitunzwa. Ninachotaka ukione ni kwamba ilitokea tokeaje Sabato ikabadilishwa. Haya niyapitie tu kwa haraka, yako mengi, na wale ambao mtahitaji labda niwapatie hata haya niliyo nayo, nitakuwa huru kuwapatia ya kuwaonyesha ya kwamba hivi ndivyo Sabato ilivyobadilishwa. Mmoja ambaye ni kardinali, na namnukuu Kardinali Gibbons, anasema hivi katika, samahani, nimechanganya kurasa zangu, lakini Gibbons anasema hivi: unaweza kusoma Biblia tangu mwanzo hadi Ufunuo na hutakuta mstari wowote unaoidhinisha utakaso wa Jumapili. Maandiko yanaidhinisha utunzaji wa siku ya Jumamosi. Huyu ni kardinali wa kanisa la Kiroman ambaye anasema katika Biblia hutakuta. Lakini mchungaji huyu pia Clovis Chapo ambaye ni Methodist, naye anasema sababu yetu ya kutunza siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba haina msingi wa amri yoyote, haina katika amri za Mungu, haina. Mtu atatafuta kwenye maandiko bila mafanikio kupata idhini kubadilisha kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma, naye anathibitisha ya kwamba hakuna kabisa. Kuna mwanahistoria huyu ambaye pia naye anasema maneno haya, anaitwa Haynes, anasema karibu makanisa yote ulimwenguni kote husherehekea meza ya Bwana katika Sabato ya kila juma, lakini Wakristo wa Alexandria na Warumi kwa misingi ya mapokeo fulani ya zamani wameacha kufanya hivyo, wameacha. Wapendwa, hizi ni nukuu ninazozichukua tu kukuonyesha kuwa ya kwamba mabadiliko yaliletwa na mwanadamu. Mabadiliko hayako katika amri wala maagizo ya Mungu, hayapo. Hiyo ni hakika kabisa, si kauli yangu, ni kauli ya hawa ambao ninasema na kuleta habari zake. Hebu angalia hili. Katika mwaka wa 325 baada ya Kristo, Sylvester ambaye ni askofu wa Rumi alibadilisha jina la siku ya kwanza ya juma akaiita siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Ninataka mfahamu, siku ya Bwana ni siku ya Sabato. Siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Bwana ikiwa utafuata maandiko. Lakini askofu akasema nitabadilisha, na badala yake siku ya kwanza ya juma ndiyo itakuwa siku ya Bwana. Badiliko hilo utalikuta, na nitakwambia kitu ambacho huenda wengi hawakifahamu, lakini utakiona katika kikao kilichokaa mwaka 364 cha Laodikia. Kilisema hivi: Wakristo wasifuate dini ya Kiyahudi kwa kutunza Sabato, na wasiache kazi siku ya Jumamosi, bali wafanye kazi siku hiyo, lakini siku ya Bwana ambayo ni siku ya Jumapili wataiheshimu hasa, na kwa kuwa Wakristo ikiwezekana hawatafanya kazi siku hiyo. Ikiwa watakutwa wakifuata dini ya Kiyahudi, watatengwa kutoka kwa Kristo, watatengwa. Kwa hivyo watunze siku ya kwanza ya juma na wala si siku ya saba ya juma kama Mungu alivyoagiza. Ukisoma baadaye utakuta ya kwamba hata aliagiza ya kwamba wale ambao wanatunza na kuendelea kutunza siku ya kwanza ya juma, hao waitwe wapinga Kristo. Siku ya saba ya juma waitwe wapinga Kristo. Waandishi mbalimbali wa kanisa la Kirumi wanakiri jambo hili. Wanasema kwa zaidi ya miaka 1000 kanisa la Katoliki, kabla ya kuwepo kwa makanisa yoyote ya Kiprotestant, kwa mamlaka ya utume wake wa kiungu lilibadilisha siku ya juma kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kanisa lilibadilisha. Sasa la mwisho ambalo ninapenda nikusomee hapa na yako mengi ni kwamba lilikuwa ni tendo la kishujaa. Mmoja anasema kubadilisha utakatifu wa siku ya saba ya juma na kuingiza katika siku ya kwanza ya juma kinyume cha mapenzi ya Mungu. Lakini lililo kubwa zaidi ni hili. Kanisa baada ya kubadili siku ya pumziko kutoka Sabato ya Wayahudi au siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza, lilifanya amri ya tatu ieleze Jumapili itunzwe kwa utakatifu kama siku ya Bwana. Kwa hivyo hili liko katika historia, limeonyeshwa vizuri kabisa, na kanisa linakiri ya kwamba ndilo lililobadilisha utakatifu. Mwanadamu je, anaweza kubadilisha? Ningekueleza hapa mengine ya kwamba kanisa lilikuja kuinua mapokeo kuwa ya muhimu zaidi kuliko Biblia. Na hilo ndilo likaleta ile roho ya mgongano wa matengenezo. Mapokeo yawe juu ya Biblia. Hata Yesu Kristo amekataa kata kata mafundisho ya wanadamu. La, mafundisho ya Mungu ndiyo yanatangulia, kisha hayo mengine ndiyo yanayofuata, na yapimwe kulingana na neno la Mungu. Wapendwa, mpaka leo na ibakie hili, Yesu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ndio siku ambayo Mungu aliiweka ya ibada. Siku ya kwanza ya juma ni siku ya mwanadamu. Na hivi leo uchaguzi wako ni huu: utamtii Mungu wa mbinguni au utamtii mwanadamu? Mitume walituambia ni heri kumtii Mungu kuliko nani, wapendwa? Kuliko wanadamu. Na leo hii ninakuita na ninakualika ya kwamba itunze siku ya Bwana, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ambayo ndiyo siku ya kusherehekea kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu anakualika ufanye hivyo. Je, utakubali mahali pale ulipo? Ikiwa unakubali ya kwamba unamfuata Bwana na ndiye Mungu wako na hutaki kufuata wanadamu kwa sababu wakati mwingine watakupoteza, ninakualika muitikie Mungu wako na mwambie siku hii ya leo ya kwamba ninakubali hiyo siku, sikuifahamu, lakini sasa liko wazi katika maandiko na historia inaonyesha, na Mungu wangu ninakubali ya kwamba nitaitunza siku ambayo umeiweka. Je, unakubali hilo mpendwa? Si shurutisho, si lazima, lakini Mungu wako anakuomba. Ikiwa Mungu ni Mungu wako, ninakukaribisha uitunze siku aliyoiweka. Je, unakubali pamoja nami ya kwamba nitaitunza? Mungu akubariki kule kwenye vituo wote, Mungu awabariki sana. Nitaomba ya kwamba hata tutakapoomba nitakuombea.
If we ever needed the Lord before, we shouldn't need him now. Oh, we shouldn't need him now. We shouldn't need him now. Oh, glory, if you ever needed the Lord before, we shouldn't need him now. We need him every day and every hour. We need him in the morning, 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 oh Lord, we need him in the night, need him even in the night, need him in the night, need him in the night, need him when you're happy, need him when you're happy, need him when you're sad, need him when you're sad, when the sun is shining bright. Oh, glory, if you ever needed the Lord before, Lord, we shouldn't need him now. Oh, we shouldn't need him now. We shouldn't need him now. Oh, glory, if you ever needed the Lord before, Lord, we shouldn't need him now. We need him every day and every hour. We need him in the morning, need him in the morning, in the morning, in the morning, need him in the need him in the night, need Him in the night, need him in the night, need him when you're happy, need him when you're happy, need him when you're need him when you're sad, need him when you're sad, just to make our hearts feel glad.
Oh Lord, we
Oh, glory, if you ever needed the Lord before, Lord, we shouldn't need him now. Oh, we do, Lord, we shouldn't need him now. Yes, we do need him. We shouldn't need him now. Oh, glory, if we ever needed the Lord before, we shouldn't need him now. We need him every day and every hour. We need him in the morning, need him in the morning, need him in the morning, need him in the morning.
Mungu mtakatifu, Bwana wa maisha yetu na muumbaji wetu, umetualika tuje kwako, na jioni hii ya leo tunakuja kama wana na binti zako ambao tumepokea tena nuru ya neno lako kama ulivyolileta kwetu. Umetaka ya kwamba siku hii iwe ni siku ya Sabato ambayo kwa kuibariki unataka sisi nasi utubariki. Ninaomba katika mikutano hii hapa katika kituo hiki na kule katika vituo mbalimbali ambavyo wanashiriki pamoja nasi wakati huu, ikiwa kuna yeyote unayeona mkono wake umenyanyuka sasa, ninaomba wewe nawe shusha mkono wake umshike. Anahitaji msaada wako na anahitaji nguvu zako, na ninaomba umnyanyue na utembee pamoja naye. Ninakusihi Bwana ya kwamba kwa wakati kama huu msaada huo na uwe karibu sana. Mpatie dada yule na ndugu yule uamuzi ulio imara wa kusimama katika neno lako, kwa sababu neno lako ndio msingi wa kweli, na maamuzi anayoyafanya sasa na yawe maamuzi yatakayokuwa yakimletea furaha milele na milele. Ninaomba kata kamba zote za mashaka na wasiwasi na woga, na msaidia asimame imara akifahamu ya kwamba wewe ndiye Mungu, ni tofauti kabisa na wanadamu. Ninaomba utupokee sote, maana tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Kesho itakuwa ni pumziko halisi. Ninakualika uje pamoja nasi na katika vituo vyako tunza Sabato. Mungu apate kuwabariki.
Nabarende, nabarende.
Nyasaye nabarende.
Nabarende, nabarende.
Nyasaye nabarende.
Nabarende, nabarende.
Nyasaye nabarende.
Nabarende, nabarende.
Nyasaye nabarende.
Aso bogima waino.
Nyasaye nabarende.
Aso bogima waino.
Nyasaye nabarende.
Ase chisemi chaino.
Nyasaye nabarende.
Ase chisemi chaino.
Nyasaye nabarende.
Ase chigasi chaino.
Nyasaye nabarende.
Ase.